Shirika la kijasusi la Russia FSB limesema kupitia operesheni zake limefanikiwa kudhibiti majaribio ya mauaji ya maofisa wengine wa juu wa taifa hilo. Kwa mujibu wa taarifa ya FSB kwa umma, majaribio hayo yalikuwa yameratibiwa na kufadhiliwa na kitengo cha ujasusi cha mahasimu wao kutoka taifa la Ukraine. Tovuti ya Russia Today imeripoti kuwa FSB imetoa taarifa ya kudhibiti mauaji hayo dhidi ya maofisa wa juu wa Russia leo Alhamisi Desemba 26, 2024 ilipotoa taarifa kwa vyombo vya habari nchini Russia. Nanukuu, "Tumeyadhibiti majaribio ya kuuawa maofisa wa juu wa jeshi la Russia na familia zao zilizolengwa kwa ajili ya kuuawa katika mipango iliyoratibiwa na majasusi wa Ukraine, imesema taarifa hiyo ya FSB. Taarifa hiyo ya FSB kwa umma imesema kuwa shirika hilo linawashikilia raia wanne wa Russia wakihusishwa na majaribio hayo yaliyofeli. Mmoja wao anadaiwa kuwasili jijini Moscow nchini Russia akitokea Ukraine kupitia Moldova na Georgia mwezi uliopita kwa kisingizio cha kurejeshwa nyumbani. Maofisa wa polisi nchini humo wamevujisha kipande cha video kikionyesha mtuhumiwa huyo akihojiwa na kueleza jinsi ambavyo alihamia nchini Ukraine akiwa na mke wake mwaka 2020 katika kile anachotaja kuwa walikuwa wakitafuta maisha mazuri. Kwa mujibu wa FSB, mtuhumiwa huyo akiwa na familia yake walianza kushurutishwa na mamlaka za uhamiaji nchini Ukraine kabla ya maofisa wa usalama kuwasiliana nao na kuwaajiri kwenda kutekeleza mauaji nchini Russia, jaribio ambalo hata hivyo lilifeli. Kwa mujibu wa FSB, washukiwa hao ambao hawakuwataja majina walikabidhiwa vilipuzi na kamera za ufuatiliaji hadi jijini Moscow nchini Russia na walipaswa kupandikiza bomu hilo chini ya gari ya mmoja wa maofisa wa juu wa jeshi la Russia. Taarifa ya FSB pia imesema raia mwingine wa taifa hilo alikamatwa akifuatilia mwenendo wa gari ya mmoja wa maofisa wa juu bila kumtaja jina. Ofisa huyo ni miongoni mwa wanaoendesha operesheni za kijeshi nchini Ukraine. Mbali na hao, watuhumiwa wengine wawili walikamatwa muda mfupi baada ya kuelekezwa kwenda kuwashikisha vilipuzi maofisa wa Russia. Vilipuzi hivyo vinatajwa kuwa vilikuwa vimepachikwa kwenye vifaa ambavyo sio rahisi kubainika kwa urahisi. Kupitia taarifa hiyo ya FSB, watuhumiwa hao wameshafunguliwa mashtaka na ikibainika wana hatia wanaweza kuhukumiwa kifungo cha maisha jela nchini humo. Jana Jumatano, kamati ya uchunguzi nchini Russia ilitoa taarifa kuwa watu saba wakiwemo watoto walipandishwa kizimbani kwa tuhuma za aina hiyo kwenye kesi mbalimbali. Hadi sasa Ukraine haijatoa kauli yoyote kuhusiana na tuhuma za Russia kuwakamata watu hao wakihusishwa na kutumwa na Ukraine kufanya mauaji ya maofisa wa juu ndani ya jeshi la taifa la Russia. Tangu Russia ya Vladimir Putin itangaze kuanza operesheni zake nchini Ukraine Februari 2022, baadhi ya maofisa wa juu wa jeshi la nchi hiyo wamekuwa wakilengwa na mashambulizi ya kuuawa. Majaribio hayo yanatajwa kupangwa na vitengo vya ujasusi vya Ukraine. Wiki iliyoisha, mkuu wa kitengo cha kupambana na silaha za kemikali, biolojia na nyuklia za Russia, Igor Kirillov, aliuawa kwa kulipuliwa na bomu lililotegwa kwenye skuta iliyowekwa pembeni mwa mlango wa nyumba anayoishi. Igor na msaidizi wake wa karibu wa Russia na Russia iliapa kulipiza kisasi kwa Ukraine kufuatia mauaji hayo iliyoyaita ya kinyama na ya ugaidi kwa maofisa wake wa juu. Siku mbili baadaye ilirusha makombora maeneo mbalimbali nchini Ukraine na kuwaua watu zaidi ya watatu na kusababisha uharibifu wa miundombinu ya nishati ikiwemo umeme. Mtuhumiwa wa mauaji ya maofisa hao akiwemo Kirillov alibainika kuwa ni raia wa Uzbekistan Akhmat Kurbanov mwenye umri wa miaka 29 na tayari ameshapandishwa kizimbani huku kesi dhidi yake ikiendelea kusikilizwa nchini humo. Tangu Russia itangaze operesheni zake nchini Ukraine, imefanikiwa kuyatwaa maeneo ya mikoa zaidi ya mitano ikiwemo Donetsk, Luhansk, Kherson, Pokrovsk na Crimea ambayo iliitwaa tangu mwaka 2014. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital. Mimi naitwa Mgongo Kaitira.